Bwana, mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, hapa nimekutana na Muki, au sio bwana, ambaye wanaunda kundi la Makomando. Bwana, inakuaje?
Bwana fresh kabisa.
Kama kaa.
Kama kawa.
Muki, tumeona umedondosha ngoma mpya inaitwa Unazingua, lakini mumu ndani uko peke yako.
Unazingua.
Kwa nini?
Ni muda umefika wa kufanya kazi mwenyewe solo artist.
Kwa nini umeamua kutoa kama solo artist na sio kundi ile la Makomando kama watu walivyowazoea, na pia wamewamisi, hamjatoa kazi kwa muda mrefu? Kwa nini?
Makomando amevunjika.
Kwa nini Makomando amevunjika?
Kuna sababu binafsi zipo ambazo ziko nyuma panzia. Ndio maana Makomando imevunjika. Makubaliano yetu mimi na mwenzangu, kila mtu afanye kazi kimpango wake basi.
Kwa kuwa sasa hivi wewe na mwenzio mnafanya kazi kila mtu kivyake.
Kila mtu kivyake, ndio hivyo.
Tunasikia kwamba tetesi sababu kubwa ambayo imesababisha nyinyi kuvunjika ni maelewano ya kipesa, ni kweli?
Hamna, sio pesa. Kuna matatizo tu ambayo, kuna tatizo moja ambalo lishajulikana kama la masuala ya gari tumezulumiwa, lakini mwenzangu anaona kama mimi mwenyewe nipo kwenye masuala hayo ya kudhulumu, kumbe mimi mwenyewe ni mdhulumiwa kama yeye. Ila mengine behind.
Aliwadhulumu gari ni nani labda ambaye mpaka akafanya hichi kitendo nyinyi mkagawanyika katika kundi lenu?
Haina haja ya kumuongelea hapa akapata jina la bure tu kwa sababu ni tapeli. Haina haja ya kumuongelea, lakini watu wa suni tu hapa mtamuona kwamba tunamkamata.
Kwa tetesi ambazo tumezisikia wanasema kwamba ni Malaika ndo alofanya hivi mchezo mzima mpaka nyinyi kudhulumiwa gari.
Malaika alikuwa shahidi wa upande wa yule tuliomkabidhi pesa ya gari.
Sasa kwa nini msifanye hili swala mkalimaliza na kurudi kama zamani na mkafanya kazi? Watu wanatumaini mlikuwa mnafanya kazi nzuri na mpaka sasa hivi bado wanahitaji mrudi katika game.
Mimi nafikiri huu muda ni umefika. Kwa hiyo watu wasubiri, kila mmoja anafanya kazi kimpango wake kivipi, waangalie. Kwa sababu tumeshatumia miaka 6. Kwa wametuona na wametusikia sana masikio, wameona vitu gani tulikuwa tunafanya. Watupe tena na sisi miaka 6 tena kila mmoja kufanya mwenyewe, wamwangalie huyu anafanya nini na huyu anafanya nini.
Waniacha nitape. Anaona gere, anaona gere, anaona gere, anaona gere, anaona gere. Kidogo nachokipata eti na anakitaka, anaona gere. Ubaya nikimpa anashindwa kuridhika, anaona gere. Kweli ndugu lawama, binadamu hawana, anaona gere. Kesho nikiishiwa ndo kwanza kunisema, anaona gere. Yo yo yo.
Kwa nini umeamua kuimba nyimbo inaitwa Umezingua? Kwa nini umezingua?
So umezingua, unazingua ni wimbo tu ambao ni wa mapenzi, mtu unampenda mwenzako kima mahusiano, afu mwenzako anazingua. Unampa kila kitu lakini hakuelewi. Analeta tu mambo ya kijinga jinga.
Sio vijembe kwa mtu mzee baba?
Hamna, sio vijembe.
Sio vijembe kweli?
Sio vijembe.
Bwana, natumaini watazamaji wa Global TV tumemsikia Muki kafunguka ile kinoma noma kuhusu issue ya KKA na mwanamuziki mwenzie Fredy Wayne. Ila mpaka sasa hatujui kwa nini hawawezi kurudi tena kufanya kazi pamoja. Rangu jina naitwa Rashid Dola aka Choma Dola, mtu mwa dola yake mengi tu, lakini kumbuka Vodacom wanakuambia yajayo yanafurahisha. Furahisha vipi? Endelea kutumia mtandao wa Vodacom. Pia Global TV tunakwambia ulipo tupo. Habari tunakuletea mpaka mlangoni kwako, au sio bwana? Tukutane humo.